Mchana huu wa leo kwa mawanda na mapana zaidi, ili tupate kuelewa vile ambavyo tunapaswa kuishi katika utumishi tulionao. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema achukiaye mafundisho anapenda nini? Eh? Anachukia maarifa, si ndio? Anayechukia mafundisho anachukia nini? Sasa jitayarishe kupata maarifa, andika utii, andika utii. Ni somo la mfungo wa siku 40. Sasa ile limeangukia utii, na tutajifunza kwa utii. Tutajifunza maana ya utii mbele za Mungu, utii kwa watu waliokuzunguka, utii katika ndoa yako, utii katika familia yako, utii katika biashara yako, utii ofisini kwako. Haleluya! Kama wewe ni mfanyakazi, natakiwa utambue utii ni sehemu muhimu sana ambayo inakufanya wewe ueleweke kwa bosi wako na akupandishe mshahara ama akuteue kuwa mtu maalum katika hiyo ofisi uliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Utii ni kitu kimoja cha ajabu sana. Unajua, kuna wakati wanadamu wanaweza wakafikiri kwamba watatekeleza matakwa yao kwa kufata huruka zao wenyewe. Bwana apewe sifa. Yaani huruka ni aina ya roho, ni aina ya roho inayoishi ndani ya mtu, na huruka mara nyingi huwa mtu anazaliwa nayo. Amen. Huruka huwa anazaliwa nayo. Huruka tunaweza tukaifananisha na tabia ya mtu, kwamba tabia yake ni sawasawa na huruka alizonazo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu anapenda kutukana, lakini huruka zake huyu hapendi kukaa sehemu moja atulie. Tunaona vizuri? Sasa tunapojifunza somo la utii, maana yake tunataka tumtii Mungu, tuitii sheria au tutii katiba ya nchi hii ya Tanzania. Haleluya! Kwa maana imeandikwa hapo katika Biblia, na tuwatii matajiri wetu. Biblia inasema, enyi watumwa watiini mabwana zenu, na enyi mabwana watiini au waheshimuni watumwa zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maeneo yote yanahitaji utii. Utii unaweza ukasababisha amani ikaondoka katika eneo. Kwa mfano, katika ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Utii ukikosa katika ndoa kwa wanandoa wote wawili au kati ya mwanandoa mmoja, basi ukweli ni kwamba hapata kuwa na amani, kwa sababu hakuna roho ya utii pale, kwa sababu kuna mmoja anaweza akaona kwamba aidha anaonewa, aidha anaelemewa. Amen. Hivyo hawezi kutii maelekezo ya yule mtu mwingine ambaye anaweza kuona labda hana faida kwa wakati huu katika maisha yao ya safari ya kila siku. Kwa hiyo utii ni kujishusha. Utii ni kujishusha. Ni kujishusha, lakini unafahamu zako timamu. Utii. Katika Biblia inasema kwamba Yesu ingawa alikuwa mwana, inamaanisha kwamba mwana wa ufalme, ingawa alikuwa mwana wa Mungu mpendwa wa pekee, lakini mbingu iliposema tumtume nani aende kwa ajili yetu, Biblia inasema mbingu zilinyamaza kimya. Mbingu hazikutii sauti ya Mungu. Manake mbingu zingeweza kuja kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Malaika wangeweza kuja, maserafi wangeweza kuja, wazee 24 wangeweza tii wakaje. Lakini Biblia inasema mbingu ilikaa kimya kabisa. Kimya kabisa. Nyota zote zilikaa kimya. Lakini ikasikika sauti moja ikasema, nitume mimi, nitakwenda kwa ajili yetu. Nijapokumbwa na matatizo, nitakwenda kuwaokoa ndugu zangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu alitii? Kwa sababu alikuwa anaujua mpango mzima kwamba atakuja, ataacha enzi kule mbinguni, yani atauacha ule utukufu wake, Alikuwa anakaa kwenye kiti cha enzi, malaika walikuwa wanamtumikia. Sasa ataondoka katika utukufu, atakuwa tena si nyota ya alfajiri, ila ataondoka, atakuja duniani, mahali ambapo kuna shida, kuna tabu, kuna ukataliwa, kuna kutengwa, kuna kufungwa, kuna kufanyiwa maovu mengi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ataingia katika tumbo la mwanamke, atakaa humo kwa miezi, alafu atazaliwa kama kichanga na atalia kama kichanga. Bwana pewe sifa. Haya yote Yesu aliyajua kwamba yatatokea mbele ya safari, lakini Biblia inasema akatii, akaamua kuiacha enzi, akaamua kuvua ule uungu wake, akaondoka katika kiti cha enzi, akashuka. Biblia inasema Yesu alishiriki katika uumbaji. Soma Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Inasema pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema huyo neno alikuwa nuru ya watu. Bwana pewe sifa. Ukiendelea kule mwisho unagundua neno alikuwa ni Yesu. Manake Mungu alipokuwa akitamka iwe, mtekelezaji alikuwa ni Yesu pamoja na Roho Mtakatifu. Sema fire. Sema fire. Sasa utii ni kukubali, ni kukubali, ni kukubali kuongozwa, ni kukubali kuelekezwa, ni kukubali kukemewa pale ambapo una makemeo, yani umekosa, ukubali kurudiwa kwa makemeo, ukubali kurudiwa kwa fimbo. Kama wewe ni mtoto, upo kwenye familia, umefanya makosa, baba anakuja anataka kurudi, unasema mimi nimeshakuwa, hauwezi ukanirudi. Mimi sasa unanihaibisha mbele za watu, mama unanihaibisha mbele za watu, huwezi kunikemea mbele za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema hata wazazi wawaheshimu watoto wao. Maana yake mtoto anapokosa usimchukue barazani, usimchukue njia panda, unaanza kumwadhibu mbele za watu. Na wewe umeokoka, umembeba Yesu, unatembea na Yesu na Roho Mtakatifu anaishi kwenye maisha yako, lakini moyo wako umejaa jeuri, moyo wako umejaa uchungu, moyo wako umejaa majivuno. Huwezi kuwa na kiwango cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na watu wenye nguvu. Biblia inasema ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya waaminio peke yake. Wana wa Israeli wakati wanaondoka katika nchi ya Misri, walikubali sababu zote ambazo Musa aliwapatia. Aliwaambia, kwanza nimetumwa niwatoe katika nchi ya utumwa. Wakamuuliza maswali walioyajua. Unaweza ukatutoa katika utumwa? Je, una nguvu kushinda ufalme wa Farao? Una nguvu, una jeshi kulishinda jeshi la Farao? Akawaambia, Mungu amenituma, atatutoa. Wakamuuliza, tuambie Mungu aliyekutuma anaitwa nani? Haleluya. Na yeye alimuuliza Mungu, akamwambia Mungu, sasa unaponituma kwenda kuwatoa katika utumwa, watakaponiuliza nani aliyekutuma nitawaambiaje? Akamwambia, ule ni utii. Yule kijana ameongea hapa, ule ni utii. Akamwambia, nenda ukawaambie Mungu wa baba yenu, Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye aliyenipandisha ili niwatoe katika utumwa. Haleluya. Haleluya. Akamwambia Farao ana nguvu, siwezi kusimama mbele ya Farao. Hapa kulikuwa kuna bishana. Musa ni kama vile hataki kuwa mtii, hataki kukubali, anahitaji ushahidi kama vile kweli Mungu atatembea naye. Okay. Mungu akawatoa katika utumwa, wakaondoka katika nchi ya utumwa, wakasafiri, wakafika jangwani.
Walipofika jangwani, wakasahau matendo yote makuu walioyaona Mungu ameyafanya katika nchi ya Misri. Wakasahau yale mapigo yote walioyaona yaliyopigwa katika ufalme wa Farao. Wakasahau ule mkono wa nguvu ulioigawa ile bahari, wakavuka bila hata kugusa maji. Wakasahau jinsi walivyowaona maadui walivyoangamizwa katika maji mahali walipovuka salama, lakini yale yale maji yakawagharikisha maadui zao, wakasahau. Walipofika katika mlima Sinai, nini kilitokea? Mungu akamwambia Musa, waache wana wa Israeli, panda hapa juu. Musa akapanda pale juu siku ya kwanza mpaka siku ya 40. Pale chini wakasema, Musa aliko hatujui nini kimempata, yamkini Musa amekufa au Mungu amemuua Musa. Sasa tuchague mtu atakayetuongoza kwenda katika nchi ya ahadi. Wakaamua kutengeneza ndama, wakaamua kuitisha vitu vya dhahabu, mwenye pini, mwenye cheni, mwenye pete, mwenye vikuku, mwenye vipuli vya kila aina, wakachonga ndama ya dhahabu, alafu wakaanza kuiabudu. Wakasema tumepata Mungu atakayetuongoza kwenda katika nchi ya ahadi. Ule ulikuwa sio utii, ule ulikuwa ni uasi. Bwana Yesu apewe sifa. Walimwacha Bwana, wakaasi katika mioyo yao. Mtu yoyote anayeweza akakaidi amri fulani au sheria fulani au taratibu fulani au maelekezo fulani yanayotolewa mahali fulani, huyo mtu anaitwa hana roho ya utii ndani yake. Amen. Huyo mtu si mtii ndani yake. Mtoto mzuri ni yule anayetenda vizuri kwa wazazi wake. Haleluya. Ni yule anayemsikiliza baba vizuri, anamsikiliza mama vizuri, anatembea nao vizuri. Huyo mtoto atapata urithi mwema. Haleluya. Atapata urithi mwema. Lakini mtoto mtukutu hata urithi hata juu uliandikiwa wapi. Sijui mnanielewa vizuri. Hata jua uliandikiwa wapi. Sasa kwa nini tunajifunza somo la utii? Nisomee Filemoni 1 mstari wa 21. Mwingine anisomee Tito 1 mpaka mstari wa 3. Filemoni 1 mstari wa 21. Aliyefika pale naomba atusomee. Soma kama ilivyoandikwa, na kama kuna mtu anaweza kusaidia microphone ikae huko huko ni sawa. Endelea kusoma.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
kwa kuwa na kuamini kutii kwako ndiyo maana nimekuandikia,
kwa kuwa na kuamini kutii kwako ndiyo maana nimekuandikia,
nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo.
nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Rudia tena.
Kwa kuwa na kuamini kutii kwako
Kwa kuwa na kuamini kutii kwako
ndiyo maana nimekuandikia,
ndiyo maana nimekuandikia,
nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo.
nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Filemoni au Paulo anamwandikia Filemoni, anamwambia kwa kuwa na kuamini kutii kwako ndiyo maana nimekuandikia wewe, sikumwandikia yule, sikumwandikia na yule, kwa kuwa najua yale niliyokuelekeza utafanya zaidi ya hayo nikuelekezayo, utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Maelekezo ya utii. Ninaondoka, ninaenda safari, nasema Malamla naondoka. Ulipende kundi, Ulichunge kundi vizuri, uwaombee wenye shida, uwashauri. Akitokea mtu ana njaa, tafuta namna ya kumsaidia chakula. Haleluya! Ikitokea watu hawaelewani, tafuta namna ya kuwaonya na kuwaelekeza kwa upole. Matokeo yake nikiondoka, alafu mtumishi wa Mungu kazi yake ni kulalua kundi. Mimi niliyebaki hapa si kama aliyekuwa huku. Usilete mchezo. Ukileta hizo mimi nafukuza nje. Tena mimi napiga na vibao. Haleluya. Huyu anakuwa sio mtii. Maana yake hatembei kwenye nyayo za baba yake. Hatembei kwenye mausia ya baba yake. Sisi tumeokoka na tunamcha Mungu. Sisi tunaitwa wana wa Mungu aliye hai. Sisi tunamfuata Yesu kama harama iliyo hai. Tunapaswa kuwa watii ndani ya Kristo na nje ya Kristo. Tunapaswa kuwa kielelezo popote tulipo. Sisi Biblia inasema ni barua. Tukiwa nyumbani wanatusoma, nje wanatusoma na matendo yetu tulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kuna ushahidi wa nje na kuna ushahidi wa ndani. Ushahidi wa nje unashuhudiwa na watu waliokuzunguka. Ushahidi wa nje unakufuata kwa kulingana na imani au na mienendo au na huruka ulio nayo au misimamo ulio nayo. Ushahidi wa nje, watu wanakutazamaje? Watu wanakuona wewe unajiita nani? Unajitambulisha kwao kama nani? Alafu wanaangalia matendo yako. Je, yanaenda sawasawa na kujitambulisha kwako? Yanaenda sawasawa na usemi wako? Yanaenda sawasawa na imani ulio nayo? Yanaenda sawasawa na huyo Bwana uliyembeba? Wanagundua yale matendo ulio nayo si yale matendo unayoyatambulisha mbele yao. Ndipo wanasema huyu ni mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo katikati ya wana kondoo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ushahidi wa ndani unashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayeshuhudia ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani unafunuliwa mbele za Mungu. Ushahidi wa ndani unafunuliwa mbele ya kiti cha enzi. Ushahidi wa ndani unafunuliwa mbele ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu anajulisha matendo yako mbingu. Ni yapi uliyoyabeba katika ulimwengu wa roho? Upo kanisani ni mwombaji, lakini ni mchawi, ni mzinzi, ni mwasherati. Upo kanisani ni mwimbaji, lakini ni mzinzi, ni mwasherati. Upo kanisani ni mzee wa kanisa, lakini mpanda chuki, una hila, una roho mbaya, hupendi watu, huna msamaha. Upo ni mchungaji, huna msamaha. Wewe unapenda fedha tu, huwapendi watu katika roho na kweli. Kazi yako ni kuwapiga mizinga tu. Hiyo ndio ushahidi wako ulioko ndani. Umevaa ngozi ya kondoo juu, lakini ndani ni mbwa mwitu anayetembea tena mwenye meno makali. Sema fire. Mimi ukinipa makofi usinipe, mpe Yesu. Haleluya. Mpe Yesu tu makofi. Kwa sababu mimi ni chombo tu, mimi ni mtumwa tu, niko hapa. Mimi ni kikaragosi cha Yesu. Sema fire. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Paulo anasema najivuna kwa ajili ya Kristo. Nikitembea najisikia kwa sababu Kristo yuko ndani yangu. Maana amenitohara mimi, amenitengeneza kuwa chombo, amenitoa katika kuwa muuaji kuwa mtakatifu. Na Yesu akutendea hivyo leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utohaliwe, uvuliwe utu wa kale, uvalishwe utu mpya kuanzia leo. Kanisa liko wapi? Kanisa linatoka wapi? Kanisa linaenda wapi? Kanisa ni nani? Kanisa ni nani? Tukilitafuta kanisa la kwanza hatulioni, halipo, limepotea na limekwisha kabisa. Leo hii unaweza ukawa unakuja kanisani, unatembea na mpendwa, tena mnakutana au mnaambia tusubiriane twende kanisani, mnasubiriana, alafu huyo mpendwa yeye kiatu chake ni kile kile, tena kashona kwa nyusi nyekundu na nyeupe na nyeusi. Ukiangalia hiyo sketi aliyonayo Pale kwenye kampasuo kao pale kuna nyuzi zimeshonwa pale zinaonekanaga, alafu wewe kila siku unabadilisha. Oh, yani unasema unapiga vitu vikali, leo umetoka na hichi, kesho umetoka na hichi, leo umetoka na hichi, kesho umetoka na hichi. Mpendwa huyo, hata Roho Mtakatifu hawezi kumwambia hebu muangalie mwenzio. Hilo ni kanisa la sasa. Amen. Amen. Mchungaji anaona mshirika anakuja wakati nani imetengwa mezani, anatangulia nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Anatoka nje pale, salamu zinaishia pale pale nje. Haleluya, haleluya. Ulikuwa unakuja una shida eh? Hebu niambie, hebu tukae hapa hivi, tukae hapa. Msosi uko mezani pale. Amen. Msosi uko wapi? Mezani. Leo hii kuna mpendwa, wengine wana akili kweli, wanatafuta mahali anapanga nyumba ambaye hakuna njia ya uchocho wa huku na huku, imenyoka kabisa kutoka pale. Haleluya. Haleluya. Wakati anakuwa anapika, alafu anaangalia tu, anaangalia tu, anaangalia tu, anaangalia tu. Akiona mpendwa anakuja, anahamisha jiko lake kwenda chumbani. Haleluya. Anahamisha jiko linaenda wapi? Chumbani. Huyo ni mpendwa, anaenda mbinguni. Anasema amembeba Yesu na anamtii Yesu. Biblia inasemaje kwa habari ya wahitaji? Je, kama mtu akija kwako ana njaa na wewe unacho chakula na ukamwambia nenda, nenda ukaote moto, si ukaote moto. Nenda Bwana akutangulie na ukaote moto. Utakuwa umemtendea vyema? Eh? Anasema wahitaji wape. Sikiliza nikwambie, kama unataka kumtii Kristo, lazima utafute kumtumikia Kristo. Haleluya. Namba moja, utumishi wako uwe katika kuvuna, kuhubiri na kuvuna. Haleluya. Kumvunia Kristo. Maana Biblia inasema kila tawi lisilozaa litakatwa. Kila tawi lisilozaa litakatwa. Biblia inasema hivyo. Maana yake unaweza usitende dhambi yoyote, lakini kama ukuhubiri bado mbinguni hautaingia. Si mlishaisoma hii vizuri? Kuna mtu anajua mahali ilipo aisome? Waisikie vizuri. Unajua mimi nataka mnielewe vizuri ninachotaka kuwafundisha hapa, alafu mwende mkafanye. Haleluya. Biblia inasema kila tawi lisilozaa litakatwa. Anasema ninyi ni matawi katika mzabibu. Amen. Ninyi ni matawi katika mzabibu. Maana yake sisi, Yesu ndiye mti lenyewe, alafu sisi ni matawi. Sasa sisi tunatakiwa tuzae matunda. Haleluya. Sasa kama hatuzae matunda na tupo kanisani tunapiga pambio, tunasema tunaenda mbingu, tunaenda mbingu ya nani wakati utii hatuna? Nani ameitii amri? Nani anahubiri? Nani anashuhudia watu? Sasa huu leo mwaka wa 12. Tafuta hata mtu aliyemwagiwa maji ya moto hapa anahubiri Injili. Mlete hapa, yupo. Yupo hata aliyetemewa mate hapa. Yupo aliyesingiziwa ameiba akapelekwa polisi hapa. Ameenda ameingia kwenye geti la watu, yeye anahubiri Injili, kumbe wana roho mbaya zao, wakamuitia mwizi, wakampeleka polisi, wakampeleka mpaka Butimba, akalipa na milioni 1. Yuko wapi hapa? Hayupo hata mmoja. Haleluya. Kwa sababu hakuna anayehubiri Injili. Hata ukienda pale TAG utamkosa, ukienda AGT utamkosa, ukienda PEFA utamkosa, KK utakosa. Haleluya. Kuna wengine hawapatikani kwenye mikutano mpaka uwafate bampa tu bampa nyumbani mwao. Haleluya. Na akikutukana unaenda kufunga siku 3 alafu unamrudia. Ukirudi anakwambia nilishakwambia wewe ukome wewe, nina bunduki humu ndani. Unamwambia Yesu anakuhitaji mpendwa. Alafu ukaroka nauma akifuata bunduki itakuwaje? Unaenda unafunga. Unafunga. Unamwambia Yesu, yule anayemiliki bunduki yule, natakaje katika ufalme? Jinsi anavyopiga ile bunduki, aje yapige mapepo kwa jina lako. Haleluya. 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 Unafunga, unafunga, unamwambia Roho Mtakatifu nisaidie.
Anamwambia Roho Mtakatifu, wewe suli kuwepo wakati Paulo na Sila watoka gerezani, eh? Wakati Petro anatoka. Sasa nasema hivi, yule lazima leo kambadilishe, yaani nikukute umembadilisha moyo. Unasema na Roho Mtakatifu, alafu unaondoka. Unajua wakati unaenda karoho kanauma, sijui nitakutana na bunduki, lakini Yesu anaangalia nia ya moyo wako. Haleluya. Sijui nitakutana na bunduki, sijui nitakutana na bunduki, lakini Yesu ameshasema hao hao wagumu ndiye anaowataka, hao hao wagumu ndiye anaowataka, hao hao wagumu ndiye anaowataka. Yule uliyeambiwa ni mchawi Concord katika mtaa wako, uliwahi kumfuata ukamwambia habari za ufalme? Eh? Uliwahi kumfuata ukamwambia habari za mfalme? Sasa niambie, ni nani atakayemfuata? Uliandika kwamba ataenda kumfuata. Wewe ndio unayejua yeye ni mchawi na wewe hauendi kumhubiria habari za ufalme. Sasa ni nani atakaye nenda tawi lisilozaa kenge utakatwa. Haleluya. Somo hili la utii, somo hili la utii, somo hili la utii tumeliombea wiki nzima, likubadilishe leo kwa jina la Yesu. Liyabadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Libadilishe hata fikra zako kwa jina la Yesu. Libadilishe hata muonekano wako kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, sikia nikwambie, hivi vya duniani vinapita. Duniani hapa kila kitu kinapita. Hata ungekuja hapo umepiga mabangili ya dhahabu, macheni ya dhahabu, miwani yako ya dhahabu, umepaki gari lako la dhahabu pale nje. Kama sasa kila mahali unaenda nalo, usingeingia nalo humu ndani. Haleluya. Lakini linabaki wapi? Pale nje. Tunaona vizuri? Ndugu zangu, kuna majira yatakayokuja kwenye maisha yetu ya baadaye. Yale majira yanaitwa majira ya umilele. Yanaitwa maisha ya umilele. Maisha ambayo hayatakuwa na majuto ndani yake. Maisha ambayo hayatakuwa na maumivu ndani yake. Maisha ambayo hatutakumbuka yale mabaya yaliyotupata wala mema tuliyopata hapa duniani. Biblia inasema mili ya mbinguni ni bora kuliko mili ya duniani. Biblia inasema Adamu wa kwanza alishindwa kutii kwa sababu hakuwa mnyenyekevu, lakini Adamu wa pili, inasema Adamu wa kwanza alitoka chini na Adamu wa pili alitoka juu. Adamu wa kwanza alishindwa kutii kwa sababu hakuwa mnyenyekevu, lakini Adamu wa pili aliyetoka juu alijifunza kutii na kunyenyekea. Haleluya, haleluya. Kama Adamu wa pili angekataa kuwa mtii, leo tusingeitwa watu tuliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hapo kwanza Mungu alikuwa na hasira. Mungu alikuwa akikasirika, anafuta watu kama hawa, hata ajuti, anaamuru tu moto unashuka na unawaramba na wanakwisha kabisa. Sasa anamwambia Filemoni, kwa kuwa na kuamini kutii kwako, na kuamini kutii kwako, sasa ninakutuma, nenda kwa Emilia ukamwambie Bwana asema 1 2 3. Nenda kwa Simon ukamwambie 1 2 3. Tena si kwa Simon tu, nenda mpaka kwa Malamula, nenda mpaka kwa mwinjilisti, nenda mpaka kule mwisho, nenda mpaka Kisesa. Haleluya. Najua utaenda mpaka Magu. Anamwambia Filemoni. Ukisoma Tito inasema 3:1 inasema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Haleluya. Anasema uwakumbushe watu, Tito 3:1 anasema uwakumbushe watu wa safina, uwakumbushe wanaosafiri kwenye madhabahu ya safina, wawe tayari kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kunyenyekea na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, maana yake aitii serikali. Tii balozi wako wa mtaa. Amen. Mtii mwenyekiti wako wa mtaa. Amen.
Si tunaona vizuri? Mtii mtendaji wako wa kata, mtii mkuu wa wilaya, mtii mbunge, mtii mkuu wa mkoa, mtii RPC, mtii OCS wa kituo, mtii OCS. Watiini wote wenye mamlaka. Biblia inasema kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo ashindanaye na mwenye mamlaka atajipatia hukumu. Haleluya. Anasema ashindanaye na mwenye mamlaka atajipatia hukumu. Wale mnaosema mmeokoka alafu ni majeuri, mtafungwa jela miaka 30, shauri yenu. Haleluya. Soma katiba ya nchi inasema nini? Uishi namna gani? Acha kushindana na wenye mamlaka. Wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuwaongoza watu. Fikiria kama serikali isingekuwepo, watu wangekuwa nakatwa vichwa hadharani. Ungekuwa unajisikia tu kumuua spiko na muua. Unajisikia tu safina wako kanisani naenda kwa choma petroli, unakuja unachoma na ubabe wako. Lakini kwa sababu serikali ipo, unajua tu nikienda tu nikiwatukana tu leo silali, nitalala loka. Hauji hapa. Haleluya. Tunaabudu salama na tunarudi nyumbani salama. Haleluya. Haleluya. Unaitwa nini? Utii. Utii. Mashemasi wanatakiwa kuwatii wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wanatakiwa kuwatii wachungaji. Wachungaji wanatakiwa kutii kwa chungaji kiongozi wao. Lakini mnanielewa vizuri? Mnanisikiliza? Wale wafuasi wa Yesu, washirika, wanapaswa kuwatii mashemasi, wanapaswa kuwatii wazee wa kanisa, wanapaswa kuwatii wachungaji, wanapaswa kuwatii viongozi wote wa kanisa na kufuata maelekezo wanayoelekezwa. Haleluya. Na wanapaswa kuyafuata mafundisho ya kanisa vizuri, kwa sababu hatufundishi mafundisho yatakayotufurahisha sisi, bali tunajifunza mafundisho ambayo yatatusaidia na kuwasaidia watu wengine. Biblia inasema wafundishe watoto wako, nao watawafundisha watoto wao, na watoto wao watawafundisha watoto wao. Hiyo ni kanuni ya utii, ni kanuni ya elimu. Amen. Hata duniani wanasema mkunja samaki angali akikomaa huwezi mkunja. Amen. Kwa mfano wewe uko hapa madhabahuni. Labda una kipawa. Mimi sijakuonea kabisa. Lakini nakuelekeza na hutaki kuelekezeka. Wewe utabaki hivyo. Haleluya. Wacha nikwambie, hakuna mtu anaweza akakifanya kipawa chako kionekane zaidi ya huyo mchungaji wako kama kweli ameitwa ili akusaidie. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ruth alitoka hapa akafika Dar es Salaam, akatuambia siku moja tu amefika pale, akasema ameambiwa kuwa mwanakwaya na ile kanisa ni TAG. Ni kwa sababu alitoka kama star, mtu mnyenyekevu. Haleluya. Mtu mnyenyekevu, sio mtu wa kiburi. Na ndivyo nilivyomjua hata mimi. Sijawahi kumuona amekosa ibada yote. Mliona siku ile anaaga, mimi nalia hapa. Nililia na nyie mlilia. Amen. Haleluya. Na mimi nilijua huyu mwisho wa siku atakuja kuwa mchungaji tu. Na Bwana amsaidie, huenda itakuwa hivyo. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Mtu mtii ni yule anayejua ni nini anataka. Mama, mimi kama nataka wewe unipe 10,000, nina shida na 10,000. Wewe ukiniambia wakati unasubiri 10,000 na kutuma Nganza ukaninunulie nyama. Aya mama, lete haraka. Tena naenda kwa kukimbia. Cha, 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 cha. Nikirudi labda nikifika atanipa. Nafika tena ananiambia naenda mkolani pale kanichukulia watoto shuleni. Na huyo kwenda mkolani. Narudi tena. Oh, naelewa atanionyesha na 10,000 hii. Nikifika ananiambia tena, hebu kaniwekezi, kanitumie hizi hela hapa, nataka kuzituma hapo. Zile hapo zile mwenyewe anaonituma kwenye gezi kona.
Anaangalia utii. Amen. Pengine anataka kunipa kiwango zaidi ya kile nilichomuomba. Haleluya. Lakini akiniambia nenda Nganza ukaniletee nyama, narudi. Ananiambia nenda Mkolani. Mwenye kiburi ni hivi, wewe mama sikiliza. Hivi kuniona mimi kuja kukuomba hiyo hela unisaidie, umeona mimi ni taira sana, sina akili, au sasa ndio unataka kunigeuza mfanyakazi wako? Unanilipa shilingi ngapi? Mama kama ana hekima anaweza akanyamaza tu na akachukua hiyo 10,000 akakupa. Ukaenda zako. Haleluya. Baba, naomba unisamehe tu, mimi nataka unisaidie. Huyu ni mtu mwenye nini? Mwenye hekima. Naye hata kutoa kama na majibu. Toka hapa. Wewe unataka hela afu unajiinua. Atakwambia hii hapa. Lakini nilikuwa tu nataka unisaidie, naomba unisamehe. Amen. Umekosa. Pengine mama watu wanataka kukupa milioni, anataka kukupa 500,000. Lakini kwa sababu wewe si mtii, si mnyenyekevu, umekosa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa na mambo mengi sana ya kusema, lakini message yetu inasema kwamba utii. Haya, tunakuja utii katika kazi. Wewe unafanya kazi. Unafanya kazi, ni mfanya biashara. Hilo eneo linahitaji utii. Haleluya. Kuna watu katika biashara, kwa mfano wengine wameajiriwa. Akijisikia leo siendi kwenye biashara, asa leo siendi kwa sababu jana aliuza, sijui akauza hata 100,000. Alafu katika ile laki faida labda ni 5,000, hajaangalia tu vizuri. Yaani anaona kama yote ni mafaida kwa sababu hata hajui namna ya kufanya biashara. Haleluya. Anaona leo laki imeingia, leo siendi. Yuko pale. Utaona saa 4 anaamka na limswaki lake likubwa. Haleluya. Alafu limswaki lenyewe analipiga, unaona mapofu yanakuja mpaka hapa, yengine yanakuja mpaka hapa. Hivi hamjawahi kuwaona watu kama hawa? Eh? Kafunga na kitabu alafu miguu yake ile utafikiri spoko zimewekwa pale chini. Anazunguka na limswaki lake, anafika huku, anakwenda huku kwa sababu ndani kuna 100,000. Haleluya. Huyu ni maskini na atakufa maskini. Sio mtii. Pesa ni nafsi. Haleluya. Inatakiwa itii. Uwe na muda wa kwenda kufanya biashara. Fanya kazi kwa bidii. Haleluya. Fanya kazi kwa bidii. Kama unaondokaga saa 2, anzisha kuondoka saa 1:30. Ukiona saa 1:30 imekuzoea, ondoka saa 12 umetoka nyumbani. Haleluya. Tembea njiani unamwambia Mungu, hivi utaniinua lini? Mfalme wa falme. Hebu angalia. Unampa Mungu majukumu huku unawahi kazini. Sio mzembe amelala kitandani, anahesabu mabati, anasema Mungu, najua siku moja neema zitanishukia, zitashuka siku umeenda kaburini. Sema fire. Haleluya. Haleluya. Munielewe vizuri na wafundisha utii. Amen. Haleluya. Lakini hawa ninaowasemea ni wale ambao wanafanya kazi za dunia. Na kama wewe umeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, fanya hiyo kazi kwa bidii. Hata kama ni njaa, wacha ikue. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Amen. Haleluya. Haleluya. Unaona hii ni speaker ni mizito hii. Ukiambiwa Jumanne ni speaker natakiwa kanisani, saa ngapi baba? Saa 6, saa 4 umeshaitoa yote, au saa 12 iko kanisani. Saa 4 iko wapi? Ipo kanisani. Mbona kuna watu wamekaa nje pale, wenyewe hawafundishwi? Hakuna kitu kinanichukizaga kama kufundisha watu wamekaa nje. Yaani hiyo kitu inaonekana kwamba ujumbe umemgusa mtu na amekimbilia nje. Sema fire. Acha ujumbe huu kukange, haleluya. Huku finyange finyange, acha. Ingieni na watoto wenu, ingieni ndani. Mwambie ingie na watoto wake ndani. Mwambie aje ndani. Mwambie aje hii mishale kama ni ya kwake mpige yote. Akitoka hapa Roho Mtakatifu atakuja kuichomoa mmoja mmoja. Amen. Yote kupige tu kwenye mbavu, kwenye kichwa, kwenye miguu, kila mahali. Alafu Roho Mtakatifu ataanza kuchomoa mmoja mmoja. Pale ukisema nimesikia na nimetii, Roho Mtakatifu anatoa, kiburi anatoa, kiburi anatoa, dharau anatoa, wivu anatoa, chuki anatoa, kila kitu anakutolea. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Sasa hapo mmeingia safi, kaeni hapo. Na wengine ambao wako nje waingie ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni wana wa ufalme. Tunaenda mbinguni. Tunaongozwa na kanuni, Tunaongozwa na sheria, tunaongozwa na taratibu za ufalme wa Mungu. Haleluya. Duniani wanazo kanuni zao, wanalala makaburini ili wafanikiwe, wanamwaga damu za watoto wachanga ili wafanikiwe. Lakini sisi hatumwagi damu za watoto, sisi hatulali makaburini, sisi tunamwitia Yesu pale ambapo hakuna njia, Roho Mtakatifu anaweka njia na tunapita. Suseme amen. Suseme amina. Suseme amina. Hebu muombe Roho Mtakatifu niende haraka haraka. Sema msaidie. 3:2 nasema hivi, wasimtukane. Kwanza nianze moja nisome mfululizo. Anasema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na hanasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Amen.
Amina.
Kanisa lazima lifundishwe watu kuwapenda wengine, kuheshimu wengine. Lazima tufundishwe tukiwa nyumbani. Leo kuna watu wako hapa kanisani, lakini wakirudi nyumbani mafundisho yote wanaachaga huko kanisani. Kule nyumbani ukitokea, watoto wao wanawaita mbwa, wanawaita paka, wanawaita malaya, wanawaita wavuta bangi. Majirani, unajua watoto wetu hawa wanacheza na watoto wengine. Sasa unakuta pengine katoto kamlokole ndio kakorofi, kamemfinya mtoto wa watu. Alafu yule mama yeye hajaokoka, labda kalimfinya juzi ulikuwa haupo, akakakanya, na leo tena kamerudia ukiwepo, kamemfinya. Mama watu anatoka kule, anakuja anakamata kakwako, ananyanyua, anapiga Tanganyika jeki ya sikio. Unajua mtu anakamataga hii sikio ananyanyuaga mpaka unakuta mtoto anatembelea vile vidole viwili namna hii. Amen. Alafu unasikia katoto kanalia sasa, kile kilio kama ndio kanaishiria kwenye shimo. Mama! Unasikia mlokole anasema, nani huyu anaua mtoto wangu? Nani anagusa mtoto wangu? Mnafikiri ulokole sasa ndio mnipande mpaka kichwani? Anafunga kibwebwe, anasema taarifa zako ninazo. Nilisikia juzi ulipiga mtoto wangu nikakumezea. Sasa leo patachimbika. Mlokole huyo. Haleluya. Anamwambia mtu ambaye hamjui Yesu kwamba leo patachimbika. Kama una hekima, ameshampiga mtoto wako, tulia. Biblia inasema Nehemia alipokuwa utumwani aliletewa habari jinsi wana wa Israeli walivyotendwa, jinsi walivyouawa na wengine wamechukuliwa mateka, kuta zimebomolewa, Yerusalemu imeharibiwa na makaburi ya mababu zao yameharibiwa. Biblia inasema hakuhamaki, hakutamalaki, akakaa chini, akafikiria kwa nini haya yametupata. Akalia sana. Kisha akatafuta namna, akafunga na kuomba. Kwa hiyo tatizo linapotokea, umegundua labda ujirani ni mkorofi. Kweli ni mkorofi, siwezi kumhendo mimi mwenyewe. Basi nenda kafunge maombi, ueleze Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu atakusaidia kukupatanisha. Haleluya. Amen. Kwa kuwa Biblia inasema takeni kuwa na amani na watu. Hakuna atakaye uona huo ufalme, atakayeingia katika ufalme pasipokuwa na hiyo amani. Atakayekuwa na huo utakatifu pasipokuwa na nini? Na amani. Kwa hiyo tutajidanganya sana kwamba tumeokoka, tunaimba pambio, tunanena kwa lugha, pepo zinapiga kelele, alafu sisi ni wajeuri huko mitaani. Paulo anasema vita vyetu si vya damu na nyama. Vita vyetu si umepiga mtoto na mimi nikupige, mtoto wako amepiga mtoto wangu nimpige, nimesikia umeninenea mabaya na mimi nikufate nikufungie kibwebwe. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Nikisikia unanipiga mishale huko, alafu mimi nakwenda magotini. Hii ndio mishale yangu. Amen. Patachimbika. Wewe unapiga vya mwilini, mimi napiga vya rohoni. Nani atagongwa? Wewe ndio utapigwa. Sema fire. Sema moto. Moto ni kwa ajili yao wasiotupenda, wale tusiowajua. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sasa anasema wafundishe watu kuwa na tabia njema, wafundishe kuwa na staa, wafundishe kuwa na uvumilivu, wafundishe kuwasaidia wanyonge, uwafundishe kuwatazama yatima na wajane, ulifundishe kanisa. Haleluya. Leo hii we tangu umeokoka na miaka mingapi? Naweza chambua hata mtu mmoja hapa. Mara ya mwisho alienda kuwaona wagonjwa hospitali ni lini? Hajawahi kwenda. Tunaelewana vizuri? Hajawahi kwenda. Pale Butimba kuna watu hawana ndugu pale. Waliokotwa mtaroni wako pale kitandani. Wamepigwa sindano za kutosha na dripu za masimango. Usitupigie kelele kwanza, una ndugu haujalipa. Kaa hapo, hiyo fadhila ya serikali. Anasubiri vile vyakula vya serikali vipite, si huwa na vyakula vya serikali hata sielewi. Anasubiri ule tupite saa 9 akule tena kidogo tu. Hana sabuni ya kuogea. Wakati wewe unafanya biashara, ungeweza kutenga miche miwili ya sabuni kila wiki ukaipeleka hospitali ya Butimba, umekata hata nusu vipande vipande, unafika unawaambia wagonjwa, salamu ya Bwana iwe juu yenu. Nimekuja kuwatazama watu wa Mungu, nimekuja kuugua pamoja nanyi, lakini nimewaletea sabuni. Unawagawia sabuni. Chukueni sabuni na Mungu atawatia nguvu. Kupitia hizi sabuni leo ukiogea utapona na utarudi nyumbani, unaondoka. Haleluya. Haleluya. Wiki ijayo unaenda hodi nyingine au rudi ile, kwa sababu hawatakuwa wala, lakini usirudi mle mle, unaenda nyingine au unaenda hospitali nyingine. Wafungwa wako wamejaa huko. Sasa wewe kama umeshindwa kumsaidia tu mpendo wako, mko kanisani moja, amelala njaa siku 5, amekuomba chumvi umemnyima, amekuomba unga umemnyima, amekuomba sukari umemnyima, anavaa kila siku madaso, wewe unapigilia vitu vya maelfu kwa maelfu. Hivi wagonjwa ndio utaenda kuwaona? Eh? Wagonjwa ndio utaenda kuwaona? Basi huu mwezi ni mwezi wa toba kweli kweli. Haleluya. Huu mwezi na turudi tena kumtumikia Mungu bila kusurutishwa, kwa unyenyekevu mkubwa. Ujue kwamba kumtumikia Mungu ni matendo. Wakamuuliza, ibada njema ni ipi? Akasema ibada njema ni kuwaona yatima, wagonjwa, wafungwa, wahitaji, wajane. Hiyo ndio ibada njema. Manake unaifanya kutoka moyoni. Ndugu zangu, sikiliza niwaambie, siku zinakuja na siku zimekaribia. Jana Biblia inasema siku za mwisho kutatokea, ukisoma Mathayo 24 mstari kuanzia mstari wa kwanza ule kuendelea, anasema siku za mwisho, siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda kuliko kuwapenda watu wengine, wenye kupenda fedha na kujiinua. Anasema matetemeko na njaa na vita itakuwa ni mahali. Jana limetokea tetemeko, kama sio jana ni juzi, Thailand, sijui na nchi gani ile. Gorofa, watu wamejenga gorofa 30 kwenda juu, kama ile ni sasa lile dogo alifika 30 ule. Limeshuka chini. Na watu wako chini ya vifusi. Ni ishara za siku za mwisho. Amen. Tunaelewana vizuri? Watu wanapeana sumu kila kunapoitwa leo kwa ajili ya maurithi. Watu wanagombeana maviwanja, manyumba, wengine wanaua hata wazazi ili wabaki warisi mali. Siku za mwisho. Sikiliza nikwambie, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, mpendwa mwenzangu, tunasafiri kwenda mbinguni. Shika sana ulicho nacho. Amen. Na ulicho nacho kitatunzwa na utii na unyenyekevu. Kitatunzwa na utii na unyenyekevu. Ukiwa na utii hautaweza kuchukuliwa na upepo wa mashariki wala magharibi wala wakushi wala kaskazini. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni kuwa na uhakika. Sikiliza, kumhubiri Yesu ni mpangilio. Amen. Sio kulipuka lupika.
Kumhubiri Yesu ni mpangilio. Kumhubiri Yesu ni kuambia watu waache dhambi.
Amen.
Amen. Ni kuwakemea watu waache mabaya, watende matendo mema. Watu wanapona, miujiza inatokea. Hiyo haipo kwenye agizo. Haipo kwenye agizo kuu. Haleluya. Hiyo ni mengineyo mtazidishiwa. Amen. Mengineyo. Hizo ni kama vile unaroa samaki unaweka na chambo kwenye maji mle, samaki watakuja wengi. Haleluya. Hata Yesu alitumia hiyo. Yesu alitembea juu ya maji mwanaume. Yesu alilisha watu 5,000 mwanaume, alafu kesho akaenda 7,000. Alilisha 5,000, kesho akaenda, waliongezeka elfu ngapi? 2,000. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kumbukumbu la Torati 6:9, naenda kumaliza, nimekaribia. Inasema hivi, tena yaandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya marango yako, juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya marango yako. Musa anaambiwa maneno haya unayo niliyokuagiza, au labda nikusomee kitabu husika kinasema hivi. Na hii Kumbukumbu Torati 6:1 inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile muivukiayo kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Moja ya utii, tunaona utii unasababisha mtu aongezeke katika maeneo yote. Manake kama wewe ni mtii, unajua Ibrahimu alikuwa mtii. Ndio maana Ibrahimu alikuwa tajiri sana. Ayubu alikuwa mtii. Ndio maana Biblia inasema, anamuuliza Shetani, je, umemuonea mtumishi wangu Ayubu? Anamwambia Shetani, unatoka wapi? Akamjibu, natoka kuzunguka huku na huku duniani. Akamuuliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hakuna aliye nani? Aliye mkamilifu kama yeye. Amen. Aliye mkamilifu na mcha Mungu kama yeye. Maana yake Ayubu alikuwa anampendeza Mungu moyo wake. Ayubu akawa tajiri. Biblia inasema katika mashariki yote hakuna tajiri aliyekuwa kama Ayubu. Hata ukiangalia hawa wanaotoa kafara, hawa wanaokuwa na mali za muda, wale wanaotii katika ufalme wa giza, wanafuata hayo masharti. Anaambiwa mtoe mama, anamtoa mama. Toa shangazi, anatoa shangazi. Toa mjomba, anatoa mjomba. Hao ndio wanakuwa na huo utajiri wa muda. Ndio wanaotembea wanalia kwenye magari, kaua baba, kaua mtoto, kaua mjomba, kaua nani. Kwa hiyo kanunua gari, kafunga vioo. Kwa hiyo mle ndani anapiga mziki, anasema hii gia ni mama yangu, hii hapa ni baba, hii ni kale katoto ka kwanza, hii ni mke wangu. Mpaka viti vyote amevipa hesabu. Kaua kamaliza. Ni mtiifu kwa mapepo. Haleluya. Sasa wewe kwa mapepo sio mtii, kwa Mungu sio mtii, uko hapa katikati. Yesu anasema hivi. Yesu anasema hivi, wewe uliye vuguvugu, chagua moja. Chagua moja. Uliyeweka mguu mmoja ndani, umeweka mguu mmoja nje. Anasema chagua moja. Kuwa moto, huku ndio kulia, si ndio? Kuwa moto au kuwa baridi. Anasema kama hautachagua moja, anasema hutakuwa moto wala hutakuwa baridi, nitakutapika. Amen. Maana yake Yesu akiangalia wewe ni baridi. Yaani hakuna vuguvugu ndani yako, hakuna, hauchemki.
Anakutapika. Kwa hiyo unabaki katika mazoea. Ndio wale unasikia kwamba mimi nina wokovu wa miaka 20, utaniambia nini wewe? Wewe mtoto mdogo katika wokovu. Wewe umeokoa juzi tu unataka kunifundisha wokovu? Eh? Mimi Biblia hiyo hata nimelala naisoma mwanzo mpaka mwisho, utanieleza nini wewe? Eh? Yote mchungaji wako anahubiri yako hapa. Anagonga na kichwa mpaka akitoa ameumia. Bwana apewe sifa. Maana yake anabaki kujihesabia haki. Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Wokovu sio huo. Biblia inasema wokovu ni kuichuchumilia taji. Wokovu ni kufanya toba. Kila hatua unainua mguu wako unasema, Mungu nimekosa, Mungu ni rehemu, Mungu nisamee, mimi sio mkamilifu, naomba unisamee, naomba unisamee. Yamkini nimekutenda uovu katika mawazo, nimekutenda uovu katika mali zangu, nimekutenda kwa hata kupitia Ayubu. Kila alipoamka akabeba sadaka akampa Mungu, akatubu kwa ajili ya watoto wake. Akasema yamkini jana walimtenda Mungu, hata usiku walimtenda dhambi. Utii wa ajabu. Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu aliyesubiri mtoto kwa muda wa miaka 99, alafu leo Mungu anamwambia kwamba Abrahamu, nataka unitii na umchukue mtoto wako Isaka ukanitolee zaka, ukanitolee sadaka. Ibrahimu akasema, Isaka, unasema nani Mungu? Isaka. Isaka. Unasema nani? Isaka. Isaka. Usimwambie mke wako. Kamchukue peke yako, kwa sababu moyo wa mke wako naujua, hauna utii, hauna unyenyekevu. Nenda ukachukue mtoto. Katoto kenyewe nimekasubiri miaka hiyo yote, Kaishmaeli nimesha kafukuza akapo, alafu leo haka tena umesema nikakatoe. Basi kwa sababu ni wewe tu Mungu wa ahadi, hakuna shida. Isaka, twende mtoto wangu, beba kuni hizi hapa na kisu na moto, twende. Sasa wakafika njiani, Isaka akamwambia baba, naona kisu tunacho, kuni tunazo, kila kitu. Sasa huyu mwanakondoo tunaenda kumtoa sadaka yuko wapi? Akamwambia mwanangu, twende tu, we acha tu. Yaani we acha tu. Ibrahimu anaugua, sadaka inauma. Haleluya. Anaenda kwa utii, anaenda kumtoa mwanae wa pekee. Kumbe Mungu anamtweza, anamjaribu, hana nia ya kuchukua mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema alipoona dunia imeharibika, alitafuta ni nani ampe maagizo. Kwa kuwa watu wote walikuwa wameasi, alipoangalia akamwona Nuhu, akamwona kuwa ndiye mnyenyekevu. Ikabidi amwite, akamwambia Nuhu, njoo, nataka unijengee safina, na katika safina nataka utumie mti unaoitwa mvinje. Haleluya. Nuhu akatii, akajenga safina kwa muda wa miaka 400. Watu wanamzomea miaka 400, watu wanamuita chizi, watu wanakuja kufanyia uganga kwenye safina, watu wanakuja kufanya choo humo kwenye safina, watu wanakuja kunywa pombe na kuvuta bangi kwenye safina, wanakuja kufanyia uasherati kwenye safina. Nuhu anajenga kila siku, anaendelea, anakuta wamealisha, anazoa, anaendelea, anakuta wamemchinjia mtu humo, anatoa, anaendelea. Hakukata tamaa mpaka ile siku ikaja. Lakini Nuhu akaendelea kuambia, jamani, njooni tujenge safina, maana Mungu amesema ataleta gharika na gharika litaua watu wote duniani. Watu waliangamia kwa sababu walikosa utii. Mungu akamtuma malaika, akawatuma malaika kwenda Sodoma na Gomora kuambia waache uovu. Walikuwa uovu wao umepanda juu sana. Mwanamume anaoa mwanamume, mwanamke anasaga na mwanamke mwenzie. Wakapanda kuambia waache uovu. Walipofika kwa kile kiwango cha uovu, wakataka kuwabaka hata malaika. Bwana apewe sifa. Hawakutii. Hata mke wa Nuhu wa Lutu hakutii, aliangamia kwa sababu naye alipenda uovu kuliko kumpenda Mungu. Ndugu zangu, nawaambia, Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora, watu waliambiwa wabadilike, hawakubadilika. Ndivyo itakavyokuwa kwa Kuja kwake mwana wa Adamu. Biblia inasema watu watakuwa wakila na kunywa, wakioa na kuoa, wakizulumu na kuzuruma, wakifanya kila aina uasherati, wakiua na kutoa kafara, na ile siku itakuja itawakuta. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu waliambiwa wabadilishe maisha yao na kuyaacha matendo mabaya, lakini waliendelea kutenda uovu, likaja lile gharika likawachukua. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Atawakuta watu wakila na kunywa, wakistarehe na TV kubwa nchi 500. Unajua ulimwengu unaenda unabadilika, ma TV yatatoka nchi 12 yatakuja nchi 500. Siku hizi unakuta kama hapa pote ni TV. Kwa hiyo mtu atajenga nyumba lake, ataweka TV lake kubwa, ataweka kochi za thamani. Pale nje kuna magari kama panya, kama paka, kama mbuzi, anapanda lile analotaka na kuacha. Kuwaonea watu, kuwafunga magerezani, yeye hapati shida. Kuwatoa watu kafara, yeye hapati shida. Biblia inasema siku hiyo itakuja, itamkuta na hayo ma TV yake, itamkuta na hayo magari yake, itamkuta na hicho kiburi alicho nacho. Biblia inasema heri mwisho wa mtu uwe mzuri kuliko mwanzo wake. Tengeneza mwisho wako uwe mzuri kuliko mwanzo. Tengeneza mwisho uwe mwisho wa kwenda mbinguni kuliko mwisho wa kwenda motoni. Mpe Yesu makofi na vigeregere kama unanisikia. Mpe Yesu makofi na vigeregere kama unanisikia. Mpe Yesu tena makofi mengine. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Acha watufunge, acha watukatae, acha watusimange, acha tulale njaa, tudumu katika imani, tuishike imani, tuishi imani, tutembee kwenye imani, tutembee kwenye sheria za Bwana. Nasema kuna siku tutafutwa machozi, kuna siku tutavalishwa taji la uzima. Biblia inasema katika Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita katika hiyo njia. Inasema wajapoonekana wajinga, hao walokole, hao wapiga kelele, hao wapiga kelele wanaosafiri wameokoka, wamekubali kweli kweli, wao sio wajinga, watafika Sayuni wakiwa wanaimba nyimbo za sifa na za utukufu. Unielewe sawa, usiponielewa vyema, kwa sababu sawa tunaenda mbinguni, vyema wanaenda motoni. Utachagua mwenyewe. Utii ni bora kuliko sadaka na dhabihu. Utii ni bora kuliko sadaka na dhabihu. Siku zimekaribia, siku zinakuja, siku zinakuja, siku zinakuja, siku zimekaribia. Yesu anarudi, anarudi, anakuja. Yesu anarudi, anakuja. Hubiri Injili, waambie watu makosa yao, waambie makosa yao. Usijali utakayoyapitia, usijali, hayo ni malipo yako ya baadaye. Kama utakufa katika Injili, acha ufe. Kama utafungwa, acha ufungwe. Haleluya! Lakini siku zinakuja utavishwa taji la uzima. Mwanangu, usije ukawa kama yule tajiri. Alitajirika. Biblia inasema alivaa nguo za kitani safi, nguo aina ya zambarau alikuwa anavaa huyo tajiri. Alafu watu walikuwa wanakula nyumbani kwake kila siku zaidi ya 300 bure, asubuhi na jioni. Lakini alijaribiwa. Malaika kila siku alimchukua Lazaro maskini wakamweka pale mlangoni kwake. Biblia inasema waliokaribisha wageni mwisho walikaribisha malaika. Angalia watu wanaokuijia kila siku, usije ukawaweka katika level moja, utaikosa mbingu. Haleluya! Usiwaweke katika level moja, utaikosa mbingu. Biblia inasema tajiri alimchukia Lazaro. Tajiri aliwapenda wadhalimu kama yeye. Tajiri hakuwa mtii mbele za Mungu hata kidogo. Mali zake alizitumia vibaya. Lakini Lazaro alipowekwa mlangoni kwake, tajiri aliamua Lazaro afungwe kwenye mti, kwa sababu Lazaro alikuwa na vidonda. Lazaro alikuwa ananuka. Lazaro hakuwa na thamani tena. Tajiri alikuwa na roho mbaya.
Alikuwa na roho chafu. Tajiri aliona kile chakula amekula ni bora kiende kikazikwe kwenye shimo kuliko apewe Lazaro. Tajiri akaamuru chakula walichokula mbwa wake kimelamba. Fikiria mbwa amekula chakula. Fikiria mbwa apigage mswaki. Tunaelewana? Mbwa apigage mswaki, hajui harufu. Yeye akutane na mavi twende, akutane na nini twende. Sasa mbwa akasongola vitu vingi, alafu anapewa msosi, anakula msosi, alafu unabaki ndio anampelekea Lazaro. Lazaro aliishi kwa masimango, lakini mwisho wake ulikuwa mzuri. Hapa duniani aliishi kwa dhiki, aliishi kwa taabu. Kuna wengine wamechaguliwa watapata mema hapa duniani na mbinguni watapata mara mia. Kuna wengine wamechaguliwa wataishi kwa moto, ubatizo wa moto utakuwa juu ya maisha yao. Chakula watakosa, vipigo wataambulia, hata miguu itaondolewa na mikono itatobolewa, lakini mbinguni watakuwa na miguu yao ya dhahabu, watakuwa na mikono ya dhahabu, watakuwa na macho ya dhahabu, na nyumba zao zitakuwa ni nzuri sana. Sasa Lazaro alipata matatizo makubwa, lakini mwisho wa Lazaro ulikuwa mzuri. Mwisho wa tajiri ulikuwa mbaya. Matajiri waliopo sasa hivi, sidhani kama kuna tajiri aliyemkaribia yule jamaa aliyekuwa na kiburi, aliyemtesa Lazaro. Lakini mwisho wa siku alihitaji msaada kutoka kwa Lazaro. Haleluya. Simama. Kama umeamua kumpenda Yesu, simama. Ukiokoka, magonjwa hayana nafasi. Magonjwa tumepewa mamlaka ya kuyaondoa. Haleluya. Umaskini tumepewa mamlaka ya kuondoa. Kwa maana hayo ni mapepo. Hizo ni nguvu za giza. Maadamu uamini tu, kila kitu kitaenda sawa. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awainue. Mungu awape mwisho mwema. Awasaidie kushinda yale ambayo hamwezi kushinda. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Tusimame.